Jina naitwa Said Rashid Abdallah, ni mmoja kati ya viongozi wa Masjid Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukweli ni kwamba sababu ni nyingi, lakini kubwa kabisa ambayo imewafanya wafike katika Masjidi Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusherehekea mazazi ya kiongozi wetu, kipenzi chetu, kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni mapenzi yao juu ya kipenzi chetu sote mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika viongozi wetu wa dini ambao tunao, wapo ambao wanasema maulidi manake labda ni mashehe, maulidi ni bidaa, labda tunawaambiaje katika hili manake, au tunawafunza nini? Kwa sababu dini ni moja, ibada zote tunafanya sawa, lakini wanasema maulidi ni bidaa. Labda kwa hili kwako wewe unahisi hawa wengine nao ni mashehe au ni watu ambao wana ilmu, lakini wanasema hapa tunakosea, labda kidogo unaweza kutuambia kitu gani katika hili?
Ukweli ni kwamba kwanza watufafanulie wanaposema kwamba ni bidaa, ni kitu gani ni bidaa? Kwa sababu ukiangalia kwenye maulidi kinachofanyika ni kusoma Qur'ani, ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watuambie, je, bidaa ni kitu gani? Kusoma Qur'ani au kumsifu Mtume ni bidaa? Kwa hiyo walete ushahidi wanapozungumza, sio wazungumze tu, au kuna baadhi ya watu wanafuata mkumbo, wanasema kwanza ni bida. Kwa hiyo kwanza walete ufafanuzi, bida ni kitu gani? Kwa sababu kwenye maulidi kinachofanyika ni kusoma Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumsifu mtume, kipenzi chake Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati ambapo tunaambiwa kabisa na ni kitu ambacho kiko wazi na kila mtu anajua kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia rehma za ziada, anampa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na malaika wanamwombea tena kwa Mwenyezi Mungu. Halafu na sisi pia tukaambiwa kwamba tumswalie, hakika wale wenye kuamini wamswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anapotokezea mtu akasema kwamba maulidi ni bidaa, basi atufafanulie ni kitu gani ambacho kama ni bidaa.
Kwa kweli hapa tumepata ufafanuzi mzuri sana kutoka kwa shekhe wetu, na ametuambia kabisa hawa ambao wanasema maulidi ni bidaa basi watoe dalili, kwa sababu yanofanyika pale yote ni mazuri, kusoma Qur'ani, kumswalia mtume, kila kitu ni kizuri ambacho kila kitu. Na hapa mwisho amezungumza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Manake tulioamini sote basi tumswalie na tumtakie rehema Mtume Muhammad. Kwa kweli tumefurahi sana na kushukuru.